Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya kukimbia nchi kwa miguu, Riek Machar arejea kwa ndege Juba na kupokelewa kwa shangwe na vigeregere. Ghasia na maandamano yazuka nchini Pakistan kufuatia uamuzi wa mahakama kumwachia huru mwanamke anayedaiwa kuitukana dini ya Kiislamu. Moto wa magugu maji, tutaona jinsi mwalimu mmoja alivyotafuta suluhu ya tatizo la muda mrefu katika ziwa Victoria.
Enyewe ni mzuri ukilinganisha na mafuta taa. Kwanza bei yake iko chini, si kama ya mafuta taa juu. Alafu hii nusu lita naweza itumia kwa siku 2.
Na katika michezo siku huu, kaondoka mchezaji karudi meneja. Frank Lampard aongoza Derby County kushuka Stamford Bridge. Je, ataweza kurudia alichofanya Manchester United?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mjumbe kutoka Umoja wa Mataifa David Shearer ameelezea sherehe za amani zilizofanyika katika mji mkuu wa Juba nchini Sudan Kusini kuwa ni nafasi kwa viongozi wa taifa hilo kurejesha matumaini ya nchi hiyo. Maelfu ya watu wamehudhuria sherehe hizi za makubaliano ya amani yaliyosainiwa mwezi uliopita. Kiongozi wa waasi Riek Machar amerejea kutoka uhamishoni kushiriki katika sherehe hizo. Zawadi Machibya ameandaa taarifa hii.
Riek Machar, kiongozi wa waasi, anakanyaga ardhi ya Sudani Kusini baada ya zaidi ya miaka miwili uhamishoni. Katika uwanja wa ndege wa Juba akitokea Khartoum, Machar alipokelewa na Rais Salva Kiir, mshirika wake wa zamani aliyegeuka kuwa hasimu wake mkubwa.
As your president, I want to apologize.
Kama rais wenu nawaomba radhi kwa niaba ya pande zote za mgogoro, kwani uongozi unatutaka tukubali kuwajibika. Leo ndio mwisho wa vita katika Jamhuri ya Sudan Kusini.
Wawili hawa wanaungana na viongozi wa kikanda kuyapokea rasmi na hadharani makubaliano ya amani yanayompa Machar nafasi ya kuwa mmoja wa makamu wa rais mwakani.
Khartoum has become
Khartoum imekuwa ni kitovu cha kutafuta amani sasa.
a hub for peacemaking now.
Kwa mara nyingine, Rais Bashir amethibitisha kuwa ana nia sahihi na uhuru wa Sudan Kusini.
And independence of South Sudan.
Miongoni mwa viongozi wanaoshiriki hapa ni Rais wa Sudan Omar al-Bashir, Rais mpya wa Ethiopia Sahle-Work Zewde na Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed. Makubaliano ya Septemba yalifikiwa ili kujaribu kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi hii changa kabisa duniani. Machar alikimbia nchi mwaka 2016 kufuatia mapigano makali kati ya vikosi vya serikali na waasi wake, huku makubaliano ya awali yakivunjika. Sudan Kusini ilitumbukia vitani Disemba 2013 na inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 350,000 wamepoteza maisha na wengine karibu milioni 2.5 wamekimbia makazi yao. Haijajulikana wazi Machar atasalia Juba kwa muda gani. Hata hivyo, wasaidizi wake wameonyesha wasiwasi kuhusu usalama wake. Zawadi Machibya, BBC.
Na tuungane sasa moja kwa moja na mchambuzi wa masuala ya Sudan Kusini Mohamed Jafar akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Mohamed. Tumeshakuwa katika maeneo kama haya kabla ya hapa. Kitu gani kinahakikisha kwamba makubaliano haya yatadumu?
Jambo ambalo pengine linahakikisha kwamba mkataba wa safari hii utadumu ni kule mataifa ya kanda na vile vile viongozi wengine ambao jamii ya kimataifa wameivalia njuga wakati huu mkataba wa amani, na wamesema kwamba nia na madhumuni yao ni kuona kwamba wakati huu mkataba wenyewe unadumu na unatekelezwa. Na utaona leo katika sherehe za kuadhimisha mkataba viongozi wote wametoa uhakikisho kwamba azma na ari yao ni kuona kwamba matatizo na shida ambazo zimekumba watu wa Sudan Kusini inakuwa inazuka katika kaburi la sahau. Kwa hivyo safari hii tunadhania kwamba huenda mkataba wa amani ukafaulu na ukatekelezwa.
Na tunafahamu kwamba Machar atakuwa tena atapewa cheo cha juu kabisa, makamu wa rais, akiwa na wafuasi wengi na jeshi lake. Hii itawezekana vipi?
Kuna uwezekano kwamba jeshi litavunjwa na kuwa jeshi moja la kitaifa. Na leo vile vile Machar amesema kwamba wanataka kuunda jeshi ambalo halitegemea kabila moja, halitatawaliwa na watu wa eneo moja. Kwa hivyo wanasema wanataka kuunda jeshi la taifa, jeshi la polisi na kikosi cha usalama kwa ujumla ambacho kitajumuisha makabila mbalimbali, watu kutoka eneo mbalimbali, ili idhibitiwe na kabila moja. Na ndilo jambo na tatizo ambalo lilikuwa ni chipuko la mapigano yaliyopita. Kwa hivyo ni wakati huu nadhania wana azma na ari kuona kwamba hata jeshi halimilikiwi na kabila moja au na jimbo moja kule Sudan Kusini.
Kwa kifupi kabisa, hii ni hatua kubwa sana kwa Sudan Kusini. Habari mnazozisikia hapo, wananchi wana matumaini na hatua hii iliyofikiwa.
Naam, wananchi kwanza walikuwa na wasiwasi, kulikuwa na wasiwasi kama Riek Machar, je, atarudi Juma, atahudhuria sherehe zenyewe za amani, lakini punde alipofika basi ile wasiwasi ambayo ilikuwa imezagaa katika taifa hilo iliondoka, na kuwepo kwake katika runinga ya taifa na kuhutubia watu na kule kuonekana kwamba wamesalimiana na bwana Salva Kiir kidogo itawapatia matumaini makubwa wananchi wa Sudan Kusini, na kuona kwamba pengine viongozi wao kwa wakati huo, wahasimu hao wawili kwa wakati huu wana ari na azma ya kuona kwamba amani inadumu na miundo mbingu ambazo zilikuwa zimeharibika zinajengwa tena kwa upya na amani inadumu katika taifa hilo changa kule Sudan Kusini.
Mohamed Jafar, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Naam, maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uturuki imesema mwandishi wa habari Jamal Al-Khashoggi alinyongwa mara tu alipoingia kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul karibu mwezi mmoja uliopita. Katika taarifa yake, mwendesha mashtaka mjini humo amesema mauaji ya mwandishi huyo yalikuwa yamepangwa na mwili wake ulikatwa katwa baada ya kuuawa. Uturuki inaitaka Saudi Arabia kufichua yalipo mabaki ya bwana Jamal Al-Khashoggi. Maafisa wa Indonesia wamesema wameweza kusikia sauti kutoka kwenye kisanduku cheusi kinachorekodi maelezo ya ndege ya abiria chini ya bahari. Ndege hiyo ilianguka siku ya Jumatatu. Mkuu wa shirika la uokozi amesema mawimbi makali yanawazuia kufikia kisanduku hicho, lakini wapiga mbizi wataendelea na juhudi zao usiku kucha. Wakili wa mbunge wa upinzani nchini Tanzania Zitto Kabwe, ambaye amekamatwa leo na polisi kwa mahojiano mjini Dar es Salaam, amenyimwa dhamana. Kaimu kamanda wa polisi amewaelezea waandishi wa habari kuwa Zitto anashikiliwa kutokana na matamshi yake aliyotoa hivi karibuni kuhusiana kwa watu 100 kwenye makabiliano ya polisi na watu wa jamii ya Wanyantuzu. Maandamano na ghasia yamezuka katika miji mikuu nchini Pakistan baada ya mahakama ya juu zaidi nchini humo kumwachia huru mwanamke anayeshutumiwa kuitukana dini ya Kiislamu. Asia Bibi unamwona hapa. Hata hivyo, alikuwa tayari amekwisha kaa gerezani kwa muda wa miaka 10 tangu alipopewa hukumu ya kifo kuambatana na sheria ya nchi juu ya kosa la kukufuru. Dayo Yusuf anatueleza zaidi.
Hizi ni ghadhabu za wahafidhina wenye itikadi kali nchini Pakistan. Wanapinga uamuzi wa mahakama ya juu zaidi nchini humo kumkubalia rufaa na hata kumwondolea mashtaka Asia Bibi, mwanamke aliyeshutumiwa kwa kosa la kufuru ambalo kwa mujibu wa katiba ya nchi hii linastahili kifo. Wakereketo wamekuwa wakipinga sheria hiyo ambayo wanasema ni ya kinyama na mara nyingi inatumiwa vibaya. Kwa mujibu wa Tume ya Kimataifa ya Uhuru wa Kidini iliyoko nchini Marekani, takriban watu 40 wamehukumiwa kifo au wanatumikia vifungo vya maisha nchini Pakistan kwa kosa hilo la kufuru. Asia, mama wa watoto wanne, amekuwa jela kwa muda wa miaka 9 sasa na anadaiwa kuwa alitoa matamshi ya kutukana Uislamu baada ya jirani zake kumnyima maji ya kunywa kwa kuwa yeye sio Muislamu. Amekanusha madai hayo. Kesi hii imeweka wazi mipasuko iliyoko ya kidini nchini Pakistan na hata kusababisha watu kadhaa kuuawa kwa kumtetea Asia. Pia imezua hisia kali sio ndani ya Pakistan pekee bali nchi nyingine na hata kumfikia Papa Mtakatifu mjini Vatican. Wakristo nchini Pakistan wanaaminiwa kuwa chini ya 2% pekee, na kutokana na mazingira ya vitisho na mashambulio ya mara kwa mara, wengi wao wamelazimika kufanya ibada kwa kujificha au chini ya ulinzi mkali. Wakili wa Bi Asia amepongeza hukumu ya leo akisema kuwa kesi ilisukumwa na chuki za kibinafsi.
Evidence produced by the prosecution in this case does not fulfill the requirement, legal standard which are required
Ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka katika kesi hii hautoshelezi kiasi kinachohitajika katika viwango vya sheria kubainisha makosa yake na hata kuruhusu kutolewa hukumu ya kifo.
is insufficient according to Pakistani law, according to Islamic law, and according to international
Kwa hivyo ushahidi wao ulikuwa hautoshi kwa mujibu wa sheria ya Pakistan, sheria ya Quran wala sheria ya Uingereza. Hakuna kilichoonyesha anastahili kuhukumiwa kifo.
from this evidence available, none can be convicted for the sentence of death.
Tangu kutolewa uamuzi wa mahakama, usalama umeimarishwa katika miji ya Islamabad na miji mingine mikuu ambako ghasia zinahofiwa kuzuka. Japo kesi hii imefutiliwa mbali na Asia sasa yuko huru, kuna hofu kuwa maisha yake yamo hatarini. Tayari mmoja wa wanasiasa maarufu nchini humo ameuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake mwenyewe baada ya kujitokeza kutaka sheria hiyo ya kufuru iondolewe. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena hapa London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar amerejea mjini Juba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016. Amehudhuria sherehe za amani wiki kadhaa baada ya kutia saini makubaliano mapya ya amani na hasimu wake Rais Salva Kiir ili kumaliza mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyodumu kwa miaka 5. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan ameomba kuwepo na utulivu nchini humo baada ya kuzuka maandamano ya ghasia katika miji mikuu ya nchi hiyo kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kumwachia huru Bi Asia anayetuhumiwa kuitukana dini ya Kiislamu. Mwanamke huyu alikuwa jela kwa kipindi cha miaka 10. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Paul Makonda amechukua hatua dhidi ya wapenzi wa jinsia moja akitishia kuwakamata. Makonda amesema amepata habari za kuwepo kwa wapenzi wengi wa jinsia moja katika mkoa huo na ametoa wito kwa raia kuanza kuwaripoti ili waanze kukamatwa kuanzia wiki ijayo. Kwa mujibu wa sheria ya wakati wa toka enzi za utawala wa ukoloni wa Uingereza, mapenzi ya jinsia moja ni marufuku.
Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na ku accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa, tuna katiba yetu kama taifa, tuna utamaduni wetu kama taifa. Tunapoamua mambo yetu msituingilie. Kama nyinyi mnaona kwamba mashoga ni haki, wachukueni mkakae nao kwenye nchi zenu.
Paul Makonda huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuungane sasa na Abu Bakar Famau, mwandishi wetu. Abu, Paul Makonda kwa nini amechukua hatua hii unajua, unadhani?
Naam, Makonda ameamua kuchukua hatua hiyo baada ya siku za hivi karibuni kuwepo kwa baadhi ya watu, hasa watu ambao ni maarufu na vile vile ambao ni wasanii, wamekuwa wakiweka picha zao katika mitandao ya kijamii, hasa zile picha za faragha, wakionekana wakati mwingine wanafanya mapenzi na vile vile wanafanya mapenzi wengine kinyume cha maumbile. Kwa maana hiyo, baada ya kutokea kwa hali hiyo, ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akaamua kuingilia kati na kuchukua hatua hiyo ambayo hivi sasa anaendelea kuichukua.
Na Abu ametaja kikosi ambacho kitakuwa kikishughulikia suala hili, kikosi kazi. Kitakuwa kikifanya kazi gani?
Naam, kikosi ambacho kimetajwa kina wajumbe 17 na miongoni mwao wapo polisi na vile vile wapo baadhi ya watu ambao wanatoka katika tume ya mawasiliano. Kwa hiyo kikubwa watakachokuwa wanaangalia, wanachunguza katika mitandao ya kijamii vile vile na kujaribu kuangalia ni kina nani ambao wao wanajitangaza kwamba wanahusika ama wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja na vile vile kuweza kuwachukulia hatua wale ambao watabainika.
Sheria ya Tanzania inasemaje kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja?
Sheria ya Tanzania makosa ya jinai inakataza mapenzi ya jinsia moja, na iwapo mtu atabainika basi inawezekana akapata adhabu ya hadi miaka 30, lakini sasa swala kubwa linakuja pale katika kubainika, anabainika kwa njia gani.
Ushahidi wa kimahakama ni iwapo mtu atakuwa ameonekanwa moja kwa moja. Sasa kwa kutumia labda vidhibiti vya pengine mtu amejipiga picha ama amepigwa video, picha ya video na baadaye ikawasilishwa mahakamani. Lakini njia ya kumpima mtu kwa baadhi ya wataalamu wa sheria wanasema kwamba sio rahisi kuwa ni kithibitisho mahakamani, na hata hiyo kumpima pia mtu wanasema ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyozungumza sheria Tanzania.
Shukran sana Abubakar Famau, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu hizo za Mikocheni nchini Tanzania. Naam, magugu maji yanatishia hali ya maisha ya mamilioni ya watu wanaotegemea ziwa Victoria ambalo ni kubwa zaidi barani Afrika. Magugu hayo yamevamia maeneo makubwa kabisa kama unavyoona hapa na hata kuziba ufuo wa ziwa hilo na kuzuia maeneo ya kuvua samaki. Hali hiyo imelemaza shughuli za uvuvi na usafiri katika baadhi ya maeneo. Juhudi za serikali ya Kenya kuangamiza magugu maji zimeambulia patupu. Hata hivyo, mwalimu mmoja wa shule ya sekondari ameanzisha mradi wa kutumia magugu hayo kutengeneza mafuta ya kuwasha moto kwa matumizi ya nyumbani. Mercy Juma anatuarifu zaidi kutoka magharibi mwa Kenya.
Katika ufuo wa ziwa Victoria, mimea ya kijani inaelea na kuongeza nakshi katika muonekano wa maji matulivu. Mimea hii ni magugu maji ambayo taasisi ya wanamaji nchini Kenya inasema imesambaa na kufunika zaidi ya hekta 10,000 katika ziwa Victoria. Hapa niliposimama, ufuo wote wa ziwa umefunikwa na magugu maji, boti hizi zilizokwama zikiashiria jinsi uvuvi ulivyoathirika katika eneo hili. Vijana hawa wanayavuna na kuyaweka ndani ya magunia tayari kuyasafirisha hadi mjini Yala, kilomita chache tu kutoka mjini Kisumu. Hapa ni nyumbani kwake mwalimu mmoja wa shule ya upili ambaye aligundua fursa ya biashara ya magugu maji. Anayatumia kuzalisha mafuta ya bioethanol ambayo hutumiwa kuwasha majiko ya matumizi nyumbani.
Tuko na wateja wengi sana, watu wengi wanapenda hii fuel yetu, lakini hatuwezi produce ile capacity inaweza tosha kila mtu. Sasa tunafanya juu chini, lakini hatuwezi toa ile ya kutosha kila mtu kwa sababu mashini tuko nayo hapa bado ni kidogo na hatuna ile uwezo ya kufanya kushinda vile tumefanya sasa.
Huku marufuku ya ukataji miti katika misitu ya umma ikiendelea kutekelezwa nchini Kenya, bei ya makaa imeongezeka maradufu katika miezi ya hivi karibuni. Kuongezwa kwa ushuru katika bidhaa za mafuta pia kumesababisha bei ya mafuta ya taa kuongezeka. Mradi huu sasa unazalisha kawi mbadala ambayo ni safi, ya gharama ya chini na inayopatikana kwa urahisi.
Mafuta hii yenyewe ni mzuri ukilinganisha na mafuta taa. Kwanza bei yake iko chini, si kama ya mafuta taa juu. Alafu hii nusu lita naweza itumia kwa siku 2, inalingana na kile kitu napika.
Chupa ya nusu lita ya mafuta haya inapatikana kwa chini ya nusu ya dola. Huenda mradi huu wa Arwa ni hatua ndogo kuelekea kupata suluhu, lakini anatumia asilimia ndogo sana ya magugu maji ambayo serikali imetumia mamilioni ya dola kujaribu kuyaangamiza, lakini yanaendelea kuongezeka na kusambaa kwa kasi. Mercy Juma, BBC, Kisumu.
Na katika habari za michezo usiku huu, huenda mwaka 2022 Qatar ikawa na timu 48 badala ya 32 katika kombe la dunia. Hiyo ni kwa mujibu wa Infantino. Atakuwepo hapa Beryl Wambani na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Beryl.
Asante sana Salim. Itakuwa usiku wa kusisimua katika mechi itakayochezwa Stamford Bridge wakati Chelsea watawakaribisha Derby County katika mechi ya raundi ya 4 ya kombe la ligi, yani Carabao. Meneja wa Derby Frank Lampard, ambaye aliwachezea Blues kwa miaka 13 na bado anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi Stamford Bridge, ataongoza timu yake dhidi ya Blues. Wakati huo huo, wachezaji wawili kutoka Chelsea ambao wanachezea Derby kwa mkopo pia wanaweza kushiriki mechi hii. Blues watawakosa baadhi ya wachezaji wao ikiwemo Eden Hazard, Olivier Giroud na Pedro ambao ni majeruhi. Mchezo huu utaanza saa 5 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Mechi zingine zinazochezwa usiku huu ni kama unavyoona hapo, Arsenal watawakaribisha Blackpool huku Tottenham wakiwa wenyeji wa West Ham. Middlesbrough nao watakutana na Crystal Palace. Utanuzi wa kombe la dunia kutoka timu 32 hadi 48 unaweza kufanyika mwaka 2022 nchini Qatar kulingana na mkuu wa shirikisho la kandanda duniani Gianni Infantino. Awali mabadiliko haya yalitarajiwa kuanza mwaka 2026 na mabadiliko haya yatamaanisha kuwa Qatar itashirikiana na nchi nyingine jirani ili kuandaa mashindano ya kombe la dunia. Mwaka 2026 Marekani, Canada na Mexico zitashirikiana kuandaa michuano hiyo. Huku akijiandaa kwa mchezo wa kwanza wa Real Madrid usiku wa leo chini ya usimamizi wake, kocha wa muda wa Real Madrid Santiago Solari amesema yuko tayari kuchukua mikoba ya Lopetegui ikiwa atapewa nafasi hiyo, lakini huenda mrithi wa Lopetegui asiwe kocha wa zamani wa Chelsea Antonio Conte, kwani mazungumzo baina yake na Real yanaonekana kuvunjika. Meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino na kocha wa Ubelgiji Roberto Martinez ndio wanatajwa kupewa kipaumbele. Aliyekuwa rais wa shirikisho la kandanda nchini Ghana, Kwesi Nyantakyi, amekata rufaa katika mahakama inayosikiliza kesi za michezo ili kupinga adhabu aliyopewa na shirikisho la kandanda duniani FIFA. FIFA imempiga marufuku ya maisha Nyantakyi. Imemtuhumu Nyantakyi kwa kuvunja sheria zinazohusiana na kupokea rushwa na ufisadi na pia kwa kuvunja sheria ya mgongano wa kimaslahi. FIFA ilianzisha uchunguzi baada ya Nyantakyi kuonekana akipokea dola 65,000. Labda umesikia kuhusu tuzo ya Ballon d'Or, yaani kiatu cha dhahabu, lakini pia kuna Golden Foot ambayo imemwendea mchezaji wa PSG Edinson Cavani. Tuzo hii hupewa wachezaji kutokana na ubora wao kimchezo, hadhi yao na wale wenye umri wa miaka 28. Cavani alipata kura nyingi zaidi kuwazidi Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Luis Suarez. Na kwa taarifa za kusikitisha ni kwamba mmoja kati ya waamuzi wawili rasmi wa FIFA nchini Zambia, Lea Namukonde, amekufa hii leo. Namukonde amefariki kutokana na majeraha aliyopata baada ya ajali ya barabarani mwishoni mwa wiki. Na ni hayo tu katika michezo, Salim.
Shukran sana Beryl Wambani, BMW. Tuangalie ujumbe wako hapa kuhusiana na taarifa yetu ya magugu maji. Doto Lupili anasema huku kwetu kinyesi cha wanyama hugeuzwa na kuwa nishati ya umeme. Nilikuuliza mnatumia mambo gani mabaya mnageuza yanakuwa chanya. Maximilian Makanyaga naye vilevile anasema magugu maji hutumiwa na samaki kama sehemu ya mazalia ya samaki, na nzuri hiyo. Na Ismail Malak Bujumbura anasema huku Burundi kuna watu wanatumia kinyesi kama mbolea katika kilimo na mazao yanakuwa kwa kasi sana. Shukran sana Ismail. Naam, na kabla sijaondoka hatimaye niseme kwamba tizama, watu wanajaribu kuvunja rekodi za dunia za kila aina. Hapa Uingereza jamaa mmoja amejaribu kuvunja rekodi ya kutengeneza mtumbwi kwa kutumia boga. Boga lenyewe lina uzito wa kilo 600. Anasubiri wataalam kuthibitisha kama boga hilo limevunja rekodi. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Asante kuungana nasi. Mimi ni Beryl Wambani. Kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.